Tuna utofauti na P-Funk ama tayari tushamaliza?
Utofauti wa nini?
Yaani kwamba kipindi kile ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba katika mziki wako P-Funk alikuwa anakubania fulani hivi, lakini pengine sasa hivi bado mawasiliano yapo positively ama negatively?
Mimi na P-Funk unajua ni washikaji toka tuko wadogo, unajua yani toka maisha ya wateule nini, si ni washikaji, lakini ni washikaji ambao hatukuwa tunafanya kazi kwa sababu tulikuwa tunaweza kuwa tunatoka mabatani wapi wapi, tunaweza tukarekodi, lakini ngoma zitoki. Kwa ni mtu ambaye mimi sikuwahi kufanya naye deal na ndio hata nichelewesha, kwa nikaamua kufanya kazi na watu wengine pia. Kwa si kwamba tulikuwa tumekuwa na tumai kuwa na ugomvi ama nini, lakini hatujawahi kuwa na chemistry ya kazi. Yeah.
Lakini pia Master J ni mshikaji wako.
Wote washikaji zangu, Master J mshikaji wangu sana tena na hata yeye nadhani ndo mtu wa nilivyotoka kwa kuachana na P-Funk nilienda kwa Master J, kwa nilianza kazi na Master J, mshikaji P-Funk mshikaji, na iko hivyo.
Master J rafiki yako amekuwa akiwataki baadhi ya wasanii kwamba hawaimbi Kiingereza kifasaha, kwamba kuna glamour ambazo amekuwa akimiss, na moja kati ya wasanii hao amekuwa akimwataki sana Harmonize. Pengine kwamba Master J ana lengo la kuweza kuelimisha baadhi ya wasanii ama ni vile ambavyo watu wanavyosema kwamba anataka kwenda mjini na yeye?
Kama kuna kitu amesikia hakipo sawa, basi ni sawa kumwambia mtu ili aweze kurekebisha, kwa sababu ni vitu vinakwenda na hata hivyo unajua hiyo sio lugha yetu, na kwa sababu sio lugha yetu basi kukosea inawezekana. Na mimi pia nasema hatuna haja sisi ya kufanya sana Kiingereza Kiingereza, hatuna haja hiyo, kwa sababu sisi tunatakiwa tu introduce utamaduni wetu duniani, lugha yetu, na ili uweze kutawaliwa vizuri na uweze kupoteza mila na desturi yako ni kwanza kukataa lugha yako, kwanza kushobokea shobokea lugha za watu wengine, kushobokea tamaduni za watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuna haja sana ya kufanya Vingereza Vingereza, hata kama hatujui tukaushe tu. Ni wao tu kuangalia wigo mpana zaidi. Bado tuna vitu vingi sana vya kufanya, kwa sababu muziki ni elimu, muziki ni burudani pia, lakini muziki ni fursa na biashara. Kwa hiyo ni kuna engo nyingi sana za kuendelea kufanya, kama ambavyo unakumbuka zamani ilivyokuwa inafanyika, ilikuwa kila mtu ana identity yake na kila mtu anakuja na sanaa ya aina tofauti tofauti. Sasa hivi tunasikia ukifungua redio sasa hivi, yani utasikia tu kama tuna mnaitaga nini zile mnaitaga content sijui ya utakuta aina moja tu. Yani wewe hapa sasa hivi utafungua redio kuanzia asubuhi mpaka mwisho, basi 70% ya ngoma utakazozisikia zitakuwa zinakupenda na kupenda, umenikimbia, umeniacha. Lakini zamani huwa alikuwa sijui chemsha bongo, huyu sijui anakupigia sijui mimi msanii, yule kule sijui kakupigia na miaka chini ya 18, huku mikasi, yule kule sijui mvua na jua, huyu huku sijui niko bize, huyu huku sijui yani madude tofauti tofauti, kina FA alikufa kwa ngoma, yani umenielewa, yani vitu tofauti tofauti vinaongelewa, sio cha kitu cha aina moja tu kila unapofungua redio. Ukifungua redio unakutana na maujumbe ya aina tofauti tofauti mengi sana zamani. Sasa hivi imekuwa kitu kimoja tu kinaongelewa. Nadhani ndio kitu ambacho kama hakiko sawa sana, kwa sababu tukiongelea sana hivyo, unajua muziki unaenda mbali sana na muziki unasikika, na the way unavyosikika generation yetu tuna watoto wanakuwa, umenielewa? Kwa hiyo mimi nina wasiwasi mkubwa generation ya inayofuatia watoto wetu wanapokuja kukua, tunaweza kuja kuwa na kizazi cha kimieusho ile mbaya, kwa sababu sanaa, mzee wangu, muziki una nguvu kubwa sana. Muziki una nguvu, unasikika na unasikilizika, unaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ujumbe, yani mwanamuziki anavyoimba, the way anavyopendeka, basi ndo anakuwa role model wa watu fulani, umeelewa? Sasa ili anapokuwa role model wa watu fulani, tuombe awe role model mzuri, lakini akiwa role model wa mieusho mieusho, basi kizazi kinachofuatia nacho kitakuwa cha mieusho mieusho.
Nasema kwamba kwa kizazi hiki hapa, I mean kwamba kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize.
Hapo Alikiba mtoe kwenye kizazi hichi. Alikiba sio siku hizi.
Yeah, sawa, okay. Japokuwa amekuwa akishindanishwa sana.
Ni kama mimi tu level hiyo hiyo yani, so ndio maana unaona pia hana vibweka vibweka vya watoto wa siku hizi, kwa sababu yeye alikuwa kwenye generation ya design yangu, yani sio generation ya vibweka vibweka.
Ndio maana una yupo kwenye vibweka vibweka, yeye yupo kwenye muziki tu. Kwa ni watu tunamweka kwenye hizo group kama ni wanaye wa siku hizi, lakini mtoe kwenye level yao.
Tumpe heshima yake.
Mpe heshima yake.
Okay. Tukija katika ile swali letu kwamba kina Harmonize, Diamond na wasanii wengineo ambao wa kizazi hiki tumeona kwamba wamekuwa sana wakiwekeana chuki tofauti na vile ambavyo nyinyi mko mkifanya. Pengine haswa hii chuki ya kuweza kukuza mziki wa Bongo Flava ama chuki ambayo inaweza kuangusha mziki.
Hamna jambo, kila jambo lina advantage yake na kila jambo lina disadvantage. Kwa kama wanaifanya hiyo sanaa kwa ajili ya advantage, kama ina maslahi kwao, wanafanya ushindani kwa ajili ya maslahi yao, sawa. Ila kama wanafanya kwa ajili ya chuki na kuchukiana, basi hamna kitu tunajenga, kwa sababu tunahitaji kushikana mikono, tunahitaji kusogea juu zaidi, kwa sababu hata sisi tulikuwa mpaka hii game imefikia hapa ilipo ni kwa sababu ya upendo wetu na ushirikiano wetu na ile love tulikuwa nayo, na mpaka umeona tukafanya mambo yakasambaa, watu wakapenda, mpaka ikaja kuwa deal hata kwa watu wengine, na mpaka sasa hivi watu wanaendesha maisha kwa vile vitu ambavyo sisi tulivisimamia vikue. Na vile sasa nyinyi watu wa Blogspot na nyinyi na hizi nani zenu, media zenu, online TVs, online nini, mnavyo entertain ile mieyusho inayotokea, basi ndo kitu ambacho mjui ni kizazi kinachofuatia, tunakuja kutengeneza taifa la kimieyusho ile mbaya. Kwa sababu hivi vitu watoto wanaona, watoto wanasikia, mwisho wake wanakuja kuona kama ni kitu cha kawaida, ni sawa, kumbe sio sawa. Vile vibweka ambavyo vinafanywa na wasanii, yale matukio ya ajabu ajabu yanavyotangazwa, yanavyopewa airtime, generation na kuja kizazi kinachofuata kinachokuona kama ni sawa vile, kumbe sio sawa. Kwa hiyo kuna hatari ya kutengeneza kizazi ambacho sio sawa.
Okay, kwa kumalizia Mchizi Mox, nini ambacho unawashauri wadogo zako ambao wapo katika game hasa upande wa hip hop?
Au shauri tupige kazi tu, tupige kazi tu, tuwape watu wanachokipenda, tupige machupa makali. Ndio sehemu kubwa ambayo Bongo Flava wasanii wa kuimba wamekuwa wanatupigia bao, ni sehemu hiyo tu ya kwenye sio ngoma, wanatuzidi sana kwenye machupa tu, na sisi tukipiga machupa makali yakiwa mengi mengi tutaenda, kwa sababu ukianza kuangalia muziki wenyewe ulianza na hip hop, ndio imeleta miziki mingine yote unaoisikia sasa hivi. Kwa hiyo tupige machupa makali, tafute management nzuri hivyo, na wadau pia wajaribu kuunga mkono wasanii wa hip hop, kwa sababu wasanii wa hip hop wamekuwa wagumu sana kuombaomba, kwenda kujikomba komba, kujipendekeza. Wanapenda mtu kuonyesha kazi yake na mtu amthamini kwa kazi yake. Kwa hiyo tufanye mpango, tuwasupport sana pia watu wa hip hop, kwa sababu ndio muziki ambao unasikika vizuri, unaeleweka na unapendeka, kwa sababu na ndio ulianza na ndio ulileta hii muziki mingine.